Yes, bana, siku ya juzi Harmonize ambaye ni CEO wa record label ya Konde Gang aliweza kututangazia kwamba ameachana na wasanii wake wawili ambao walikuwa akiwa manage kutokea kule Kings Music ambao walijiunga na Konde Gang na wakawa kama familia wakiendelea kufanya kazi kwa pamoja, ambao ni Killy pamoja na Cheed. Aliweza kutangaza rasmi kuachana nao wasanii hao rasmi na akawatakia kila laheri katika safari yao ya mafanikio mengine ya muziki katika sehemu nyingine ambapo wanaenda kufanya kazi huko, na akasema kwamba ziko video mbili ambazo zitaachiwa ambazo zilikuwa zimefanyika wakiwepo chini ya management hiyo. Mara baada ya taarifa hiyo, maneno yakawa mengi sana, wengine akasema kwamba washikaji walikuwa hawana nidhamu nzuri pale, wengine wakawa wanasema ni kwamba washikaji walikuwa hawaingizi fedha, yani hawana faida pale, kwa maana tangu wawepo pale Konde Gang hakuna faida yoyote ambayo Harmonize ameweza kuipata kutoka kwao, hivyo akaamua avunje mkataba na washikaji hao. So mambo yakaenda viral sana, ikaonekana pia Killy na Cheed ikionekana katika Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Huenda ikawa walihisi kuna namna ambavyo wameonewa ama kukatishiwa mkataba bila kufuata taratibu, na watu wanaendelea kusubiria majibu kutokea BASATA na vitu kaa hizo. Wengine wakaanza kusema kwamba Harmonize bado hajafikia kiwango cha kuweza kujitosheleza kumiliki wasanii wengi, hivyo asingewaweza kumanage Killy pamoja na Cheed na wote wakafanya vizuri kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kila mmoja akawa anaongea lake mara baada tu ya jambo hilo kuweza kutokea. So lakini pia kuna taarifa ambazo zinazagaa mitandaoni zikiwa zinamhusisha msanii ambaye yuko chini ya record label ya WCB, si mwingine ni Lava Lava, ambapo inasadikika kwamba anaenda kwenda kuziba pengo la Cheed pamoja na Killy pale Konde Gang, na inaelezwa kwamba Lava Lava na Harmonize ni moja kati ya washikaji wa karibu, licha ya kwamba Harmonize alikuwepo WCB na akatoka, mastori yakawa mengi, maneno yakawa mengi, mabifu manene manene, lakini kumbe bwana washikaji wana ule ushikaji wao waliokuwepo pale, na inasadikika kwamba kipindi kabla hata Lava Lava hajasainiwa pale WCB, Harmonize ni moja kati ya watu ambao walimfanyia connection pale na kumuunganisha na Diamond Platnumz mpaka yeye kuweza kutambulika pale na kusainiwa of course. Kwa ni moja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakiwasiliana japokuwa sio kwa sana tu mara baada tu ya kutoka pale na vitu kama hizo. Kwa hiyo watu ambao wadaku wapekuzi nao hawakuwa mbali na wakasema kwamba inasadikika kwamba Lava Lava hana nafasi nzuri pale WCB, hivyo Harmonize ametumia fursa hiyo kama sehemu ya kuweza kumteka na kumshawishi kuweza kumsaini pale Konde Gang. Je, jambo hili ni la kweli? Na kama la kweli, je, litafanikiwa? Na kama litafanikiwa, unamuona wapi Lava Lava akiwa ametoka WCB? Je, atazidi kudrop ama atakuwa zaidi mara baada ya kutoka WCB? Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho kinahusishwa hapa. Maoni yako ni muhimu sana kutokana na hiki na utakuwa umetisha zaidi. Asante sana kwa kuwa ambaye tayari umesubscribe, lakini kwa ambaye bado, wakati wako ni sasa. Cha kufanya ni kubonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha kubonyeza notification bell ili uwe unapata habari kwa wakati, uwe unapata habari zote na utakuwa mwanafamilia wa moja kwa moja kabisa Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.